Langu jina ni Kawiza na hii ni Tupe Production, na mbele yako hapa niko kuchambua uchambuzi sahihi ambao unaweza kuutumia kama mwongozo wa wewe kuweza kufanya maamuzi sahihi ya kuchagua kinasa sauti wakati unajiandaa kuboresha tasnia yako ya sinema ama video. Kwa maalum kwa wale wanaofanya video kwa ajili ya live streaming, ama kwa wale ambao wanafanya live recording, ama wanafanya tu kurekodi video lakini wanahitaji kupata sauti. Na sauti kipekee kabisa, ili iweze kuingia kwenye kompyuta na wewe uweze kuifanyia kazi kwenye kompyuta yako ama kwenye simu yako, inanaswa na kifaa ambacho kinanasa mawimbi ya sauti, ambacho ni kifaa kinaitwa microphone au mic, ambapo mawimbi ya sauti baada ya kuwa yamebadilishwa kutoka kuwa mawimbi ya sauti na kuwa umeme na yaweze kuingia kwenye simu ama kwenye kompyuta yako, baada ya kubadilishwa na hiyo mic, yanaingia kutoka kwenye hiyo mic yaweze kuingia kwenye kompyuta kupitia kifaa kinaitwa sound card ama audio interface. Sasa vifuatavyo ni vigezo vya msingi ambavyo utavizingatia ili uweze kufanya maamuzi sahihi ya kuchagua kinasa sauti maridadi ama kinasa sauti chenye kiwango cha juu. Kwa nini sauti? Tunasema katika video unaweza ukawa umewekeza asilimia kubwa na nguvu kubwa kwenye kuchukua ama kupata picha zenye mng'avu bora na wa kiwango cha kipekee, lakini ukawa umejisahau kwenye sauti. Na sisi tunasema kwamba sauti ni nusu ya video yako. Kwa hivyo kadri unavyowaza kuboresha ama kununua vifaa vyenye video na picha nzuri, pia uweze kuwaza kwa upande wa kuboresha sauti yako ambayo unaichukua wakati unarekodi video yako. Kwa nini pia sauti kwa upande mwingine? Inaweza ikatokea wakati unafanya matangazo yako ya mubashara ama tunasema live streaming. Sasa ikatokea kamera yako imepata changamoto, lakini kwa kuwa ukiwa tayari umekwisha kuwekeza katika kurekodi sauti nzuri, kitakachokusaidia ni nini? Unaweza kuiacha sauti ikaendelea kucheza na ukaweka tangazo, ukaweka picha, na watazamaji wako, wateja wako wakaendelea kupata tukio moja kwa moja wakati shughuli inaendelea. Lakini sambamba na hilo, unaweza ukawa umerekodi tukio lako kwa minajili na malengo ya kwamba kuja kutengeneza, lakini vile vile ukapata hitilafu katika kamera yako, itakusaidia kuweza kujaza, ukatumia material mengine ama kamera ya pili ambayo ilikuwa ikirekodi pale, ukaweza kuongeza vitu ambavyo utahitaji kuviweka, lakini sauti ikiwa kama mwongozo. Ni ngumu sana kuweka picha ambazo haziongei ama zinaongea sauti ya kukatakata. Kwa hivyo haya ni mambo ya msingi sana kuzingatia, ama nimekwambia kwa uchache ili uweze kuona kwamba ni jinsi gani sauti ni ya msingi na ni ya muhimu kuizingatia unavyoboresha tasnia yako ya kurekodi picha zenye ubora na video ya kupendeza. Kipengele cha kwanza ambacho utakitumia ni ubora wa sauti. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapata mic ambayo ina ubora wa sauti ama inakupa sauti yenye kiwango cha juu au cha kipekee. Lakini zaidi zaidi kwenye upande wa ubora wa sauti tunasema kwamba iweze kurekodi bitrate kuanzia 24 kwa 48 kilohertz. Ambapo 24 bitrate hizi tunasema ni kiwango ama kima ambacho kinatumika kupima ama kuweza kutathmini ubora wa ile mic ambavyo inaweza ikarekodi. Na hii unaweza kuipata wapi? Hii unaweza kuipata kwa kuangalia mtandaoni ama kwenye rejea ya kitabu ama karatasi ambayo inawekwa na mtengeneza mic ama kifaa cha sauti chenyewe anakuwa ameainisha. Kwa hivyo sasa unaweza ukaangalia ili uweze kuchagua ambayo ni nzuri, hakikisha inaweza kuanzia 24 na kuendelea. Lakini kipengele cha pili ni nguvu ya mic. Nguvu ya mic hii inapimwa kwa kizio, kama ambavyo urefu unapimwa kwa sentimita mita. Sasa Nguvu ya sauti inapimwa kwa kitu kinaitwa decibel. Decibel kifupisho chake inakuwa ni dB. Sasa decibel hizi zina uzio wake ama vina namba zake. Mimi kwa kukupendekezea wewe ili uweze kupata ambayo ina ubora wa kati, mimi nakupendekezea uweze kuchukua ambayo ina decibel 50 mpaka 70. Ukipata hii inakuwa ni nzuri na inakupa ubora wa kipekee. Na kwa zaidi kwa upande wa hii nguvu ya mic, tunasema kwamba pata mic ambayo ina high gain lakini ina low noise. Sasa kwa upande wa high gain ni nini au gain ni kitu gani? Gain ni kile kitendo cha wewe kuongeza sauti katika kiwango unachotaka wewe sauti iongezeke kwa kukizi uhitaji wa mtazamaji wako ama msikilizaji wako. Sasa noise ni kitu gani? Noise ni sauti ambazo haziko kwenye mpangilio, ambazo haziko kwenye mfumo sawa na ule ambao mtazamaji wako ama mtu wako anayezungumza, sawa na mimi ambapo unavyozungumza, unavyonisikia hapa. Wewe unakuwa umelenga kusikia sauti yangu nikikupa maelekezo, lakini kukiwa kuna sauti zingine ambazo ziko kinyume na haya maelekezo ambayo ninayokupa, kinyume na sauti ambayo unaisikia, hata kama inaweza isiwe hata ni mziki, ni sauti ambayo haiko kwenye mpangilio, inaweza ikawa ni mungurumo ama ni miluzi kadhaa ama ni kelele tu ambazo hata zinaweza zisieleweke. Basi hizo ndo tunasema kuwa ni noise. Sasa kuna baadhi ya mic pamoja na sound card ambazo ukiongeza sauti ile ya awali ambayo ulikuwa ukiipokea, badala yake sauti haiongezeki. Kinachotokea ni nini? Inaongezeka sauti zingine ambazo hata zinavuruga mpangilio wa sauti ya awali. Sasa ili kuweza kujipatia kifaa chenye ubora wa kipekee, maana yake uwe na mic ama sound card, uwe na mic pamoja na sound card ambavyo ukiongeza sauti haziasili ile sauti ya mwanzo ile ambayo inaingia ama mic yako inaipokea. Maana yake uongeze sauti pasipo kuiathiri hii mic. Kwa hiyo sasa huu ubora utaweza kupata pekee tu kwa kujua kifaa chako ni mic yako ama sound card yako decibel yake ni ngapi, ambayo inaandikwa kama dB. Kwa hivyo unaweza pia ukaangalia kwenye rejea ya kitabu ambacho mtengeneza kifaa chako anaweza kawa ameweka, lakini inaweza ikatokea umenunua kifaa kwa mtu, unaweza ukaingia mtandaoni ukaingia ukajaza taarifa za hiyo sound card ama hiyo microphone yako, kwamba ukaweza kujua decibel yake ni ngapi, na wewe ukaweza kufanya maamuzi sahihi. Ikiwa iko chini ya hapo, maana yake utegemee kwamba kitakachotokea utapata sauti, lakini pia utapata sauti ambazo hazitakuwa nzuri na kazi yako itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo zingatia nguvu ya mic. Kipengele kingine cha tatu tunasema ni latency delay. Latency delay maana yake ni nini? Latency delay maana yake upate mic ambayo wakati tukio linaendelea, wakati mzungumzaji anazungumza, uipate sauti kwa muda ule ule pasipo kuchelewa. Maana yake isichukue muda sound card yako ama microphone yako kuchukua process ya kuitengeneza ile sauti, kuitoa na wewe iweze kukufikia. Maana yake iwe ikupe uwezo wa wewe kuipokea ile sauti kwa wakati pasipo kuchelewa. Ukipata mic ambayo inaweza kufanya hivyo, unakuwa umepata mic yenye kiwango kizuri. Lakini kitu kingine tunasema muunganiko ama connectivity, ambapo ni nini hiki? Kwamba mic yako iweze kuoana pamoja na vifaa vyako vingine ambavyo unavitumia katika industry yako ama tasnia yako ya sinema ama ya kutengeneza video nzuri. Maana yake iweze kukubali kuingia kwenye kompyuta yako ama simu yako. Ni kitu gani ambacho inaweza kutumia? Aidha itumie kama ni USB ama inaweza ikawa inatumia ile audio jack yenyewe ama XLR. Sasa zaidi zaidi ikitumia USB inakuwa ni njia rahisi kuweza kuingia kwenye kompyuta yako pamoja na kwenye simu yako kwa uzuri, licha ya kwamba kwa watumiaji wa Android pamoja na wale ambao wanatumia iPhone. Sasa kwenye iPhone kuna baadhi ya iPhones na baadhi ya Android ambazo hazina jack ya audio jack. Kwa hiyo itakuhitaji uweze kutumia USB uweze kuiplug au uweze kuichomekea na iweze kukisoma kifaa chako. Kwa hiyo unapofanya maamuzi ya kununua hiki kifaa, hakikisha unazingatia hicho kitu kwamba iwe ni mic ambayo inaweza kuingia kwenye kifaa chako, ingie kwenye tablet, ingie kwenye laptop yako, ingie kwenye simu yako, kulingana na kifaa ambacho wewe unakitumia. Na kipengele kingine kwamba iweze kukupa, iwe ni mic ama mfumo wa sauti ambao unakupa loopback. Loopback feature. Loopback feature ni nini? Kwamba iweze hiyo sound card ama hiyo mic iweze kupokea sauti, lakini pia iweze kupokea sauti kutoka kwenye simu ama kwenye kompyuta. Maana yake wewe pia uweze kuipokea sauti ya kutoka kwenye kompyuta yako na uweze kuitumia kwa matumizi mengine. Itakuwa ni nzuri sana. Na kipengele kinachofuata kwamba iweze kukupa direct monitoring. Direct monitoring ni kitu gani? Hiki mtazamaji wangu, inapotokea wakati unafanya shughuli ya kuchukua sauti kutoka kwenye tukio pamoja na video, ikupe uwanda wa wewe kuweza kuisikia sauti kwa masikio yako mwenyewe wakati tukio linaendelea. Maana yake kuna baadhi ya vifaa vinakuhitaji urekodi kwanza, baada ya tukio uende ukaisikilize na ndipo uitumie. Sasa ikitokea kuna changamoto katika muunganiko wa kile kifaa chako na DJ ama sound engineer, maana yake unakuwa umepoteza. Kwa hiyo ili uweze kuepukana na changamoto na adha za kupata sauti ama kuja kupata makosa ambayo huwezi kuyafanyia marekebisho, ni heri uhakikishe kwamba unapata microphone ama mfumo wa sauti ambao utakupa nafasi ya kuweza kuisikiliza sauti wakati unaendelea. Naendelea kutolea mfano mwingine. Inaweza ikawa DJ ama sound engineer ameunganisha instrument pamoja na mic za waimbaji au za wazungumzaji. Sasa wakati tukio linaendelea, ikaonekana sauti za instrument, nikisema instrument namaanisha vinanda, magita pamoja na miziki mingine ambayo inaweza ikawepo pale, ngoma. Sasa unaweza ukakuta kwamba zile microphone ziko chini alafu instrument ziko juu. Maana yake utapokea sauti peke yake za hizo instrument na watu ambao wanaongea au kuimba watakuwa hawasikiki vizuri. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kuepuka hii changamoto ni kuhakikisha unaisikia sauti, ili kama kuna marekebisho yafanyike na umuombe sound engineer akubalansie sauti na uzipate kama sawa na vile ambavyo unazipata. Unaweza ukashangaa kwamba kwa nini kwamba kwenye njia yako kwamba sauti inaweza ikaja ikawa iko chini na huku kuna speaker pale zinaendelea na watu wanasikia. Katika moja ya njia za kuchukua sauti kwenye mixer ama kwa DJ, kwenye zile speaker ambazo anatumia pale inaweza ikawa inapeleka sauti vizuri, lakini kwa njia ambayo wewe amekupa ikawa ina select. Kuna baadhi ya mixer zenyewe zina tabia ya kuselect kwamba kwenye njia fulani upeleke sauti za aina fulani. Sasa kama umetumia hiyo njia, maana yake kwa huku unaweza ukawa unaona kama sauti kwenye speaker ambazo ziko pale kwenye halaiki kwamba ziko vizuri, lakini na ukajiaminisha kwa kupitia ile kwamba nazisikia vizuri huku hata kwangu zitakuwa zinakuja vizuri. Hapana, usidanganyike kwa njia hiyo. Inaweza ikawa kwa njia yako inahitaji zirekebishwe na ziuwekewe mfumo ambao utaweza kufanya kazi vizuri kwako. Kwa hivyo ili kuepukana na hayo hizo changamoto na hizo adha, hakikisha unakuwa na mfumo wa sauti ambao unakuruhusu kuweza kuisikia, kuweza kuifuatilia kwa uzuri. Na zaidi zaidi kwa upande wa zile mic ambazo zinakubali kuingia kwenye kamera moja kwa moja ambazo zinaitwa lapel, ambazo mara nyingi inakupa option kabisa ya kuweka headphones ama earphones zako ukazisikia sauti na hata mzungumzaji akazungumza na wewe ukasikia, kama kuna changamoto ya sauti ukaweza kuibaini. Kwa hiyo lazima ikupe direct monitoring. Na kipengele cha mwisho Na cha saba kwamba lazima ikupe mfumo wa wewe kuweza kuunganisha, tunasema software, ikupe software. Kama ikupi software, basi ikupe uwanda wa wewe kuitumia kwenye software zingine ambazo ulizonazo. Maana kuna baadhi ya mic au mifumo ya sauti haifanyi kazi. Unaweza ukawa umetumia gharama kubwa kununua mic na kisha ukawa kwenye majonzi na simanzi kwamba nimetumia gharama kubwa kuwekeza kununua hiki kifaa, lakini hakinipi matokeo ama sipati sauti ambayo ni nzuri. Sasa ili kuweza kuepuka hayo yote, hakikisha kwamba unakijua kifaa chako. Cha kwanza, jambo la kwanza kabisa ambalo nilikwambia ni ubora wa sauti. Jambo la pili ni nguvu ya mic yako, na mimi nikakupendekezea hakikisha unachukua yenye 50 decibel mpaka 70, iwe hapa katikati, iwe na latest delay, lakini pia iwe na latest delay ndogo, maana yake iweze kupokea sauti kwa haraka, lakini iweze kukupa nafasi ya kukuunganisha, connectivity, muunganiko, aidha ni USB ama iweze kuingia direct kwenye mic yako ama kwenye kamera yako ama kwenye simu yako ama tablet yako. Lakini iweze kukupa loopback feature, iwe ni mic au mfumo wa sauti ambao unakubali kupokea sauti kutoka kwenye simu ama kwenye kompyuta na kuitumia kama moja ya input. Licha ya kwamba loopback feature inaweza ikakupa mwangwi, kama ikaa kama sauti zinajirudia, lakini kuna namna ya kuweza kuiweka vizuri na ikakupa matokeo mazuri. Lakini ikupe direct monitoring, ambapo tunasema huu ni njia ya wewe kuweza kuifuatilia, kuikagua wakati unarekodi. Na jambo la mwisho kwamba ikupe software connectivity, kwamba ikupe uwanda na nafasi ya wewe kuweza kuitumia kwenye program zingine ulizonazo. Kutoka Tupe Production, langu jina ni Kawiza.